Ahbaba Rasulillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi jalla fi ulah. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote atakayemuasi Mola wake. Amma mawdhu'u khutbatina alyawma, innana sanaishu alyawma ma'a kabirin min alkibar wa ma'a nabiyyin min anbiya'i llah min uli alazmi alkhamsa. Amma maudhui ya khutba yetu ya leo, tutaishi na mkubwa katika wakubwa, tutaishi na nabii miongoni mwa manabii, nabii ambaye yumo katika manabii watano waliopata misukosuko, ulul azmi alkhamsa. Ijumaa zilizopita tukasema Nuh na Ibrahim na Musa na Isa na Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hawa ndio wanaitwa ulul azmi, mitume waliopata misukosuko kuliko wenzao, waliofanya kazi ya ziada kuliko wenzao. Nuh tumeshampata kumsikia. Ama Ibrahim kanda wake upo juu ya mimbari hii, kama si mwaka jana itakuwa mwaka juzi. Ama Muhammad Ijumaa tano tumepata kumzungumza katika mimbari hii. Leo tutaishi na Musa alayhi salam. Akhbari zake ni nzito. Kuna Musa na Firaun, kuna Musa na Qarun, kuna Musa na Nabii Khidri, kuna Musa na kisima cha Madian, Musa na wana wa Israel. Tayari tumeshapata kuzungumza juu ya mimbari hii. Ukivuta mkanda ule na mkanda huu utapata picha kamili. Ama siku ya leo, ndugu Waislamu, tutazungumzia Musa kabla ya kupewa utume, tokea kuzaliwa kwake mpaka anafikia kuwa mtu mzima. Kabla sijaingia katika maudhui yangu moja kwa moja, tupate kujua baadhi za fadhila za nabii huyu. Innahu an-nabiyyu alladhi anzala Allahu alayhi kitaba. Kumbuka ni miongoni mwa mitume wachache kabisa walioteremshiwa kitabu. Si wote waliopewa kitabu, lakini Musa naye ni yumo katika waliopewa kitabu. Innahu an-nabiyyu alladhi istafahu Allahu lirisalatihi, ndiye nabii ambaye Allah amemwambia nimekuchagua rasmi kwa ajili ya kufikisha ujumbe wangu. Innahu an-nabiyyu alladhi qala lahu rabbuhu inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Ameambiwa nakukabidhi bendera ya ujumbe, uwe miongoni mwa wenye kunishukuru na uikamate vizuri. Katika suratu Taha akaambiwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, mimi nimekuchagua Musa, tega masikio upate kujua wahi unayokuteremkia. Ni nabii ambaye Allah amezungumza naye live kuliko manabii wote. Allah anasema wakallama Allahu Musa taklima, na amezungumza Mwenyezi Mungu na nabii wake Musa maneno yaliyo mengi, na Musa akawa anatamba na hilo. Ni mara chache analetewa Jibril amfikishie ujumbe, lakini mara nyingi alikuwa anaitwa katika mlima wa Sinai, anasikia sauti ya bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Ndiyo nabii ambaye aliambiwa Mtume Muhammad, Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Kumbuka katika kitabu ewe Muhammad akhbari za Musa, hakika yake alikuwa nabii mwenye ikhlasi za hali ya juu na alikuwa mjumbe aliye rasmi kabisa. Musa ndio nabii ambaye Allah amemwambia qad utita su'laka ya Musa, tayari maombi yako yote nimeyakubali ewe Musa. Pale aliposema ulimi wangu una uzito, sina ufasaha wa kufikisha ujumbe wako, namwomba ndugu yangu wa mama mmoja Harun anisaidie katika ujumbe, na Allah amekuwa mwenye kuitika kila anachoomba. Musa ndiyo nabii ambaye ameambiwa na Allah katika suratu Safat, salamun ala Musa wa Harun, amani zishuke juu ya Musa na ndugu yake Harun. Na akathibitisha uumini wao pale aliposema innahuma min ibadina almu'minin, hakika wote wawili ni katika waja wetu wenye imani kamili. Haikuishia hapo, hakuna nabii ndani ya Qur'ani ambaye Allah kamwambia ninakupenda zaidi ya Musa alayhi salam. Nimejaribu kupekua Qur'ani yote, ni nani aliambiwa na Allah nakupenda? Nimemkuta Musa peke yake. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na nimekuletea mapenzi yangu juu yako. Walitusnaa ala aini, na nimejalia upendeze katika macho ya watu, na mapenzi yangu nimeyashusha juu yako. Musa, sisi kama ummati Muhammad, ihsani aliyotufanyia hatutakiwi kabisa kusahau. Mtume alipokwenda usiku wa Mi'raj akamkuta Musa katika mbingu ya sita. Sikiliza hadithi aliyopokea Al-Imamu Al-Bukhari, hadithi nambari 349. 349 hadithi nambari Al-Imamu Al-Bukhari anasema Mtume alipofika mbingu ya sita akakutana na Musa, wakakumbatiana na kusalimiana. Mtume alipoondoka Musa akadondosha kilio. Kipi kinakuuliza? Nabiyun bu'itha min ba'di yadkhulu ummatuhu aktharu mimma yadkhulu ummati aljanna. Kinachoniliza ni nabii mdogo, ni mtoto mdogo kwangu, na cha ajabu ametumwa baada yangu, lakini amepewa chansi katika manabii wote. Wale waliopewa nafasi nyingi ya kuingia peponi ni umma wake yeye peke yake. Hii inaniliza mimi Musa. Alipokwenda kwa Allah Muhammad mbingu ya saba akakabidhiwa sala 50. Aliporudi Musa akamuuliza, kipi kilichojiri baina yako na baina ya Mola wako? Anasema amenikabidhi ujumbe wa sala 50. Musa ndiyo aliyosimama kidete na mtume na kumshauri, hali ya kuwa wapo mbingu ya saba, wako mbingu ya sita. Anamwambia rudi kwa Mola wako, fasalhu takhfif, mwambie kufanyie uwepesi. Mimi ninajua wanadamu ni madhaifu, sala 50 watakwenda motoni wote, hakuna atakayetekeleza. Mimi wamenisumbua wana wa Israeli katika ibada, rudi kwa Mungu, hakika yake ni mkarimu. Muhammad anapanda tena mbingu ya saba, anaomba takhfifu, anapunguziwa, anarudi. Musa anamwambia bado hazitoshi, nenda tena, mpaka zikafika sala 5. Kwa ihsani za nani? Za Musa alayhi salam. Hatutakiwi kama Waislamu kusahau ihsani kama hiyo. Ndugu Waislam, taarifu ya Musa kwa ikhtisari, anaitwa Musa ibnu Imran ibnu Qahith ibnu Azir ibnu Lawi ibnu Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim alayhim salam. Na kalimatu Musa kalimatun abraniya, neno la Musa ni neno la Kiabrania, maana yake almau washajar, maji na mti, ndio maana ya Musa. Mu Kiabrania maji, sa Kiabrania mti, Musa maji na mti, hii ndio Kiabrania. Na Waabrania wameitwa Waabrania kwa sababu abarul bahra, wameuvuka bahari. Kile kitendo cha kuvuka bahari na Musa, wakafika mpaka upande wa pili wa bahari, wakaitwa al-Abraniyun wa Abrania. Ndugu Waislamu, Hunabii huyu babake anaitwa Imran, mama yake anaitwa Yukabid. Laqad dhakarahu Allahu ta'ala fi al-Qur'ani al-Karim fi mawadhi'in kathiratin jidda. Ndio nabii aliyetajwa ndani ya Qur'ani kwa wingi kabisa kuliko hata manabii wote. Angalia, Musa ametajwa ndani ya Qur'ani jina lake mara 136. Kisa chake kimetajwa katika sura 34, na hakuna nabii aliyezungumzwa ndani ya Qur'ani kwa wingi kabisa kama Musa alayhi salam. Tuingie katika suratu Al-Qasas tupate Allah anapozungumzia mazazi yake tokea anazaliwa kwake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Tasim Mim tilka ayatul kitabil mubin natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Mtume Muhammad anaambiwa tunakusomea akhbari za Musa na Firauni kwa uhakika kabisa, na yatosha kuwa mazingatio kwa wale wenye imani katika umati wako. Hakika ya Firauni ala fil ardhi, alichupa mipaka, alitakabbar vya kutosha katika ardhi. Wajaala ahlaha shia, akawagawanya wa Misri katika makundi na kuwafanya wote kuwa watumishi wake. Yastadhifu taifatan minhum, wengine anawadhalilisha kwa sababu ya unyonge wao. Yudhabihu abnaahum, anawachinja watoto wote wa kiume. Wayastahyi nisaahum, na kuwaacha watoto wa kike. Innahu kana minal mufsidin, hakika Firauni ni miongoni mwa wafisadi walio wakubwa kabisa. Wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi, nami nataka kuwafanyia ihsani wale, nataka kuwakomboa wale walionyanyaswa katika ardhi, madhaifu katika ardhi. Wanajalahum aimma, na nataka kuwajalia kuwa viongozi katika ardhi. Wanajalahum alwarithin, na nitawajalia kuwa warithi katika ardhi. Wanumakkina lahum fil ardi, na nitawamakanisha katika ardhi. Wanuria Firauna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, na nitamuonyesha Firauni na Haman. Haman ni waziri mkuu wa Firauni, kutokana na yale waliokuwa wakiyatahadhari. Ndugu Waislam, Al-Imamu At-Tabari katika kitabu chake Tarikhu At-Tabari mjaladi wa kwanza ukurasa 338 hadi 339 anaelezea akhbari alizozipokea kwa Ibn Abbas na Ibn Mas'ud na baadhi ya masahaba ya kwamba Firauni mmoja katika masiku aliota ndoto, moto umetokea Baitul Maqdis Palestine, umekuja mpaka Misri ukaunguza majumba yote ya Wamisri na kuangamiza wote kasoro Waisraeli waliokuwa wanaishi katika nchi hiyo. Firauni alipoamka asubuhi alichanganyikiwa. Fajamaa Firaunu alkahana wasahara, kawakusanya mabingwa wote, wachawi, wapiga ramli, na akawaambia ndoto aliyoota. Wote wakamwambia ndoto hii ina maana atazaliwa mtoto mwenye asili ya Kiisraeli katika nchi hii ya Misri, na ndiye mtoto huyu atakuwa sababu ya ufalme wako kuwa kuteketea.
Firaun akachanganyikiwa, fa asdara qararan, akatuma amri, wanawake wote wajawazito wafuatiliwe, kila atakayezaa mtoto wa kiume anachinjwa, kila atakayezaa mtoto wa kike anaachiwa. Ikawa inakwenda kila nyumba 10 anamweka mtu mmoja anafuatilia wajawazito wote, wamedhibitiwa katika faili la Firaun. Mpaka wa Misri walikwenda kwa Firauni na kumwambia, hakika sisi tunaendelea kuzeeka, hakuna wa kuitumikia tena taifa, na wewe watoto wadogo wote unawachinja, nani atakayekuwa taifa wa baadaye? Tunaomba hili swala ulitazame tena upya. Akakaa na akaona ni kweli, huwezi kumkuta mtoto wa kiume akitembea barabarani, watu wote watu wazima na vijana. Kashaambiwa atazaliwa miaka hii ya sasa mtoto wa kiume katika nchi hii ya Misri. Ndipo akakubali ushauri wa Misri, akawa mwaka mmoja ni mwaka wa msamaha, mwaka wa pili ndio mwaka wa kusimamisha zoezi. Fawulida Harun alayhi salam fi ami almusamaha. Harun akazaliwa katika mwaka wa msamaha, akaokoka. Harun na Musa mama mmoja baba tofauti. Mwaka wa pili mama wa Musa akahisi kuwa mjamzito, tokea anabeba ujauzito akawa roho iko mkononi na presha iko juu, ana wasiwasi kama atakuja kuwa mtoto wa kiume itakuwaje? Watu wakaanza kumdhibiti kwamba nyumba fulani kuna mjamzito. Mama wa Musa alayhi salam mapema mno akaamua kutengeneza sanduku, kwa kuwa nyumba yake ilikuwa karibu na mto wa Naili. Katengeneza sanduku akaidhibiti na kamba iliyo ndefu, akawa sanduku anaiachia baharini na ncha yake ameikamata mkononi, anamwandaa kwa ajili ya mtoto wake kama atakuja kuwa mtoto wa kiume. Ndugu Waislamu, alipojifungua mama wa Nabii Musa na kukuta mtoto ni mtoto wa kiume, akawa anamnyenyesha, akihisi hodi anamtumbukiza katika sanduku na kulisukuma kwenye maji. Ikaja wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmiliki wa ulimwengu, mahakama ya mbingu ya saba ikatoa amri aende mama wa Musa akaambiwe, wa auhaina ila ummi Musa an ardiihi, tukampelekea wahi mamake Musa, usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu wa aina yoyote, mnyenyeshe mtoto wako ukiwa salama salmin. Mimi ninakupa guarantee. Fikiria, guarantee anatoa mmiliki wa ulimwengu huu. Ulama wanasema wahi anateremshiwa mtu aliyekuwa nabii. Ina maana mama wa Musa kapelekwa wahi, yeye ni nabii. Lakini wakatafsiri neno la wahi pale wakasema si Jibril kaenda kazungumza naye kama alivyozungumza na mtoto wake Musa au alivyozungumza na Muhammad na Ibrahim na wengine, bali aliletewa ilham. Ilham aliletewa, usiwe na wasiwasi, mnyenyeshe mtoto huyu. Fa idha khifti alaihi, ukiwa hujiamini unamhofia huyu mtoto, maana roho ya mama inajulikana, kampa uhuru. Faalqihi fil yammi, basi mtumbukize ndani ya maji. Wala takhafi, wala usikhofu, wala tahzani, wala usiwe na huzuni. Inna radduhu ilaiki, huyu mtoto tutamrejesha kwako. Wajailuhu minal mursalin, na tutamjaalia kuwa miongoni mwa mitume. Ulamau albalagha wanasema, wanawachuoni wa balagha, fi hadhihi alayati alkarima, aya moja imekusanya mambo kadhaa. Ndani ya aya hii fihi khabarani, kuna habari mbili, wa amrani, na amri mbili, wa nahyani, na katazo mbili, wa bisharatani, na bishara mbili ndani ya aya moja. Wa auhaina ila ummi Musa, habari ya kwanza tukampelekea wahi mama wa Nabii Musa, an ardhiihi, amri ya kwanza mnyenyeshe. Fa idha khifti alaihi, habari ya pili, kama utahofia, una wasiwasi katika kukaa naye nyumbani kwako na kumnyonyesha, faalqihi fil yammi, amri ya pili, wala takhafi, katazo ya kwanza usiwe na hofu, wala tahzani, katazo la pili usiwe na huzuni. Bishara ya Kwanza, inna radduhu ilaiki, tutamrejesha kwako, wajailuhu minal mursalin, na tutamjalia kuwa miongoni mwa mitume. Kashindwa kujiamini mama wa Musa, kamwandaa mtoto akiwa mchanga, akamfunika na mavazi vizuri, akamtia katika sanduku na kumwachia baharini. Allahu akbar. Katika Suratu Taha 77 hadi 79 Allah anamwambia Musa, walaqad mananna alayka marratan ukhra, hakika tumekufanyia ihsani kwa mara ya pili. Idh auhaina ila ummika ma yuha, pale tulipompelekea mama yako wahi na tukamwambia aniqdhi fihi fi tabuti faqdhi fihi fi lyammi falyulqihi lyammu bisahili yakhudhhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusnaa ala aini. Kaambiwa tia katika sanduku, mwache. Nataka niwaonyeshe walimwengu mimi peke yangu ndio bingwa, hakuna kinachonishinda. Amri yangu kun fayakun. Huyu mtoto usipate gharama, atakwenda kulelewa na huyu huyu anayemtafuta. Firauni anamtafuta, sio mimi, nampelekea mzima mzima nyumbani kwake na nitampa ulinzi, hataweza kumfanya chochote. Hebu zingatia kwamba Mungu ndio bingwa, asikutishe mtu yoyote katika ulimwengu. Mama Musa alipoambiwa si kwamba mtie baharini, mimi ninakwenda kumuhifadhi sehemu, naiamrisha bahari kiumbe na naiambia mpeleke Musa mpaka katika kasri ya Firaun. Kama mama lazima kidogo uwe na hofu. Mama wa Musa akachanganyikiwa kusikia mtoto mwenyewe anapelekwa kwa nani? Kwa Firaun. Akamtuma dada yake Musa akamwambia, hebu isindikize hii sanduku kwa jicho na asikujue mtu. Waqalat li ukhtihi qussih fabasurat bihi an junub wahum la yash'urun. Na mama Musa akamwambia dada yake Musa, isindikize, angalia ndugu yako sanduku lake litadondokea wapi. Fabasurat bihi an junub ay an bu'din. Wanawachuoni wanasema janaba haikuitwa janaba isipokuwa mwenye janaba anakuwa mbali na baadhi za ibada, na ndio maana Allah akasema an junub, yani an bu'din, alikuwa akisindikiza kwa mbali, watu hawajui kwamba huyu anafuatilia hii sanduku. Na wallahi ikafika karibia na nyumba ya Firaun, wafanyakazi wa Firauni wakachukua kwa jinsi anavyoogopeka ndiyo Mungu wa Wamisri, wakapeleka mzima mzima kwa yule mama Asia bintu Muzahim, mke wa Firaun, mama mcha Mungu, mama mwenye imani za hali ya juu, mama aliyesifiwa ndani ya Qur'ani katika sehemu mbalimbali. Firauni, kumbuka, yupo kwenye hekalu lake, watu wanamsujudia, anawadanganya, nitawatimizia mambo yenu. Mama mwenye nyumba anapokea sanduku, kitendo cha kufungua tu Allah akasema nikamjaza mapenzi, ghafla akatokea kumpenda yule mtoto. Firauni anarudi anaambiwa kaokotwa mtoto wa kiume na wafanyakazi wetu, na hivi sasa huyu hapo mtazame. Alipomwona tu akatoka na upanga, akasema huyu ndio atakayenimaliza mimi. Lakini mke wake akamwambia, waqalat imra'atu fir'auna qurratu aynin li walak, akasema huyu mwache awe kiburudisho la jicho langu mimi na jicho lako, la taktuluhu, msimuue, asa an yanfa'ana, huenda akatufaa huyu mtoto, au natakhidhahu walada, au tukamfanya kuwa mtoto. Si hatuna mtoto bwana. Wahum la yash'urun, Allah akasema hali ya kuwa hawajui kinachoendelea. Firaun akatulizwa na mke wake. Wafasiri wa Qur'ani wanasema alimwambia mke wake, atakuwa kiburudisho cha jicho lako wewe, sio kwangu mimi, mimi ni adui huyu. Kama kahisi vile. Ikabidi atulizwe na mke wake na akamwambia huyu mtoto akatokea mbali. Wapiga ramli wamekwambia atazaliwa hapa Misri, hii sanduku limeokotwa mbali. Mwanamke anaonekana kamzaa, hana uwezo wa kumlea mtoto, kamtupa, basi ndio amekuwa bahati yangu mimi. Allah anasema nikawapumbaza, wakakubali kumlea Musa. Musa anakula protein katika nyumba ya Firaun. Mama mtu sasa anataka kumlea mtoto. Walikusanywa wanawake wote wajawazito waliojifungua ambao watoto wao wameuawa wa kiume, au wale waliojifungua watoto wa kike, walipangwa foleni. Mke wa Firaun anasema yoyote ambaye mtoto huyu atakubali ziwa lake atapata zawadi nono.
Washakubaliana yeye na mumewe awe mtoto wao. Mtamlea vipi? Maziwa ya nido hakuna, maziwa ya chupa hakuna, mtamlea vipi? Lazima apate maziwa ya mama. Allahu akbar. Ndugu Waislamu, mtoto wanawake wote waliletwa, kila mwanamke akipewa ziwa lake anakataa. Kumbe mahakama ya mbingu ya saba imetoa amri kwamba Musa haram kukubali ziwa lolote zaidi ya mama yako. Waharamna alaihi almaradhi'a min qablu, tukamharamishia wanawake wote maziwa yao. Yani Mungu anasema mimi ndo nimemharamisha Musa kukubali kunyonya ziwa la mwanamke yote. Ana hikma yake Mwenyezi Mungu. Dada wa Musa alipoona maaskari kila siku wanatoka na kutafuta mjamzito mwingine au mwanamke mwingine ambaye bado hajajaribiwa kwa Musa, akasema hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum, mimi kuna mama namjua, naamini kabisa mama yule alivyokuwa ni mcha Mungu, huyu mtoto atamkubali. Wakamkamata wakamwambia, wewe unajua hii siri ya mtoto huyu, unatuambia kwa faida ya nani? Akasema kwa faida yenu nyinyi, kwa sababu najua mkifanikisha kumleta huyo mama, kwanza nyinyi walinzi mnapata zawadi, alafu mtoto anateseka hii siku ngapi hanyonyi ziwa huyu, wanawake wote kawakataa. Kwa mimi nakuelekezeni kuwafanyia ihsani, yuko mama mwingine. Allahu akbar. Musa, askari wanatumwa kumkamata mama yake na kuletwa katika kasri ya Firaun. Anaambiwa, haya mama, akikubali huyu wewe umeshaua maisha. Mtoto anapewa ziwa la mama yake. Allahu akbar. Vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, wanasema kama golikipa anavyoidaka mpira. Akafurahi sana mke wa Firauni kwa hilo, akasema sasa hama, ni huko unakokaa, utakaa katika ikulu hii, kula kulala, kila kitu bure. Huyu mtoto unamlea na mshahara juu tutakupa. Allahu akbar. Hebu angalia Mungu alivyokuwa anatisha, mtoto wake na mshahara anapewa juu. Akasema mimi nimekubali, lakini nina mume na watoto, siwezi kuwaacha. Kama mtakubali tuingie mkataba, mimi niwe naenda naye nyumbani namnyonyesha na niwe nakuletea nyumbani kwako pia mtoto wako. Wamekubaliana, ndio ile tutamrejesha kwako salama salmini, usiwe na wasiwasi. Na sikumrejesha tu, nakupa hapo ulipo, nitamjalia kuwa mtume katika mitume. Musa anakula vyakula, ndio maana sira inaonyesha Musa alikuwa na uwezo wa kubeba jiwe linalobebwa na wanaume 10, msosi aliyokuwa akiupiga katika nyumba ya Firauni. Manake angekula miogo ya kukanga nyumbani kwake angekuwa dhaifu, lakini Mungu kampeleka mule mule apate wanapiga mahanjumati hasa, na hajui kama huu ndio mwenyewe. Ndugu Waislamu, sira inaonyesha alipoanza kutambaa Asia akasema sasa huwa unakuja kumnyonyesha narudi, niachie. Sasa amefikia hatua anaweza kucheza na mimi. Siku anarudi Firauni huko alikotoka, anamchukua kama mtoto wake, hajui kwamba anamwandaa yeye mwenyewe. Mungu anatisha jamani. Yaani hii kisa kama hukujua tena uwezo wa Mwenyezi Mungu na hukumtegemea katika maisha yako wa imani huna tena. Kamchukua hiyo siku anamrusha, anamrusha, mtoto akiwa mchanga kagundua ni adui wa Mungu, akamvuta ndevu zake. Akasema Asia njoo, tazama umri huu tumia ananivuta ndevu zangu huyu huyu. Mke anasema mume wangu umepagawa kiasi gani, mtoto hata kukaa hawezi huyu. Huyu mtoto mchanga bwana. Sio bwana. Mke anatetea, lakini Mungu kashatia nguvu zake, haitokuwa kama mnavyotaka. Mimi ndio mwenyewe bwana. Akasema hapana bwana, huyu lazima siku moja nimpe testi kubwa sana, pamoja na udogo wake, unampa interview akifaulu najua mtoto mdogo huyu. Ndugu Waislamu, hiyo siku Musa kaletewa kaa la moto na kipande cha tende, akaachwa akiwa anatambaa. Atachukua ipi? Akichukua kipande cha tende anauawa nabii wa Mungu, kumbe mjanja huyu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala atafanyaje? Na Musa kashawekewa vitu viwili, atakimbilia wapi sasa? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barul karim. Mtihani unaletwa kwa Nabii Musa, maana tokea kuzaliwa kwake ni misukosuko na mitihani, mpaka anakufa Musa hakuwahi kuonja raha ya dunia. Na ndivyo ilivyo Inanikumbusha hadithi aliyosahihisha al-Imamu al-Albani. Sahaba mmoja akamwendea Mtume akamwambia, inni uhibbuka ya Rasulullah, mimi ninakupenda mno ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia rudia tena, akasema ninakupenda sana. Mtume akamwambia rudia, akasema ninakupenda sana. Mtume akamwambia abshir bil faqri, madama umethibitisha kunipenda mimi, basi kubali kupata ufakiri na misukosuko na mitihani. Anayenipenda mimi bana hawezi kupewa akaishi kwa raha duniani, ili kuthibitisha mapenzi haya. Na Musa kwa kuwa amepewa mapenzi na Allah, lazima mtikise tokea utotoni. Ndipo Musa alayhi salam, riwaya za baadhi ya wanawachuoni wanakubaliana na hilo. Pale Musa alipotumwa kwa Firaun akasema sina ufasaha wa ulimi, wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisana, ana ufasaha kuliko mimi. Na wanasema wanawachuoni alikuwa na kithethe, bimaana ulimi wake uliungua na huo moto tokea alipokuwa mtoto mdogo. Musa alayhi salam kwa kuwa ni nabii tokea mtoto, Allah ameshamteua, si sawa sawa na watoto wengine, basi anataka kuja kuchukua kipande cha tende. Maana hata watoto wadogo, mwanao mpe kikaratasi, mkatie kigazeti kwa usawa kabisa na shilingi 1000, afu mwambie hii 1000 hii karatasi, atachukua shilingi 1000. Sasa ujiulize, ikaenda chuo gani cha kujua hii hela na hii gazeti? Mambo mengine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baadhi ya ulama wanasema akageuziwa tu, akaenda akadaka kala moto na kutia mdomoni, akaungua mdomo. Firauni ndipo akamsamehe, akasema sitomchukulia tena, najua huyu ni mtoto mchanga. Lakini Allah alitaka jambo lake litendeke. Anasema tukamrejesha kwa mama yake, hali ya kuwa analipwa mavazi kwa wingi, vyakula kwa wingi, mpaka wadogo zake. Baba mtu kibarua kaamua kuacha kabisa, hakuna wasiwasi nyumbani. Na Firauni bado anahangaika na wajumbe wa nyumba kumi, wanachunguzwa wajawazito. Mtoto kazaliwa na kila siku wao unampelekea mahanjumati nyumbani kwao. Allahu akbar. Ndugu Waislamu, Musa kidogo kidogo anakuwa mpaka alipofikia kuwa mtu mzima, kijana shabab mwenye nguvu za hali ya juu, akawa hakubaliani na dhulma anazofanya Firauni, kunyanyasa watu, kuwaonea wanyonge, kuwapora haki wanyonge. Hakuwa mwenye kukubaliana na hilo, lakini watu wote wanamuogopa, walinzi wanamheshimu, maaskari wanamheshimu, mtoto wa mfalme. Moja katika masiku, kipindi cha kailula, saa 8, kwenye saa 8 ameamua kutoka nyumbani, amekwenda mjini. Kakuta mji umepoa, watu wote wamepumzika, wanapata usingizi wa mchana. Allah anasema walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi almuhsinin. Kisha akasema wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilan hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. Akikuta mjini watu wawili wameshikana wanapigana, mmoja Muisrael, mwingine Muqibti Misri. Kwa kuwa Musa ni Muisraeli, damu nzito kuliko maji, na Firauni ni Misri Muqibti. Yule Muisraeli akamwambia, ewe Musa, nisaidie, Muisraeli mwenzako ananionea huyo, kisa hii nchi yao na mfalme kabila yake yeye, nisaidie. Musa alikuwa hakubali kabisa dhulma na kuonewa. Basi Musa akamkamata na akamtia ngumi moja, akamuua pale pale. Alishiba hasa, na kama nilivyokuambia ni protini alikuwa anazipata katika kasri ya Firaun. Alipoua Musa, kwa kuwa hakukusudia kama wafasiri wa Qur'ani wanavyosema, alikusudia kama kumkemea au kumtisha vile. Inawezekana wewe leo kampiga mtu kibao chepesi na akafa, kumbe ahadi ilifika tu. Ndugu Waislamu, alipokufa yule, Musa akasema hadha min amali shaitan, ima kweli nimefanya leo amali ya shetani. Innahu aduwwun mudhillun mubin, hakika shetani ni adui aliyo wazi mwenye kupotosha waja wake. Leo shetani kanifelisha mpaka nimeua nafsi. Akaelekea kwa Mola wake akasema, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli, ewe Mola wangu mimi nimedhulumu nafsi yangu, nimeua, nisamehe ewe Mola wangu. Faghafara lahu, Allah kamsamehe. Innahu huwal ghafurur rahim, kwani yeye ndiyo mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Kisha akasema, rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lilmujrimin, kwa neema ulionipa ya afya na nguvu sitokubali mimi kuwaacha madhalim kufanya haya wanayoyafanya. Daima nitakuwa mtetezi wa wanyonge mimi. Ndugu Waislamu, akhbari zikaenda kwa Firaun, kauawa Misri mmoja, kabila ya Firaun. Firaun akaanza kutuma upelelezi, nani aliyeua? Anapelelezwa. Musa ameshakuwa na wasiwasi, anaweza kugundulika. Fa asbaha fil madinati khaifan yataraqab, akawa anatoka anaenda mjini, madukani, masokoni kuangalia amegundulika yeye si yeye. Naye anafanya upelelezi, washamjua, kashajulikana. Fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhuhu, yule Muisraeli aliyomsaidia jana kamkuta siku ya pili pia anagombana na mtu, anamuita tena Musa, Musa ndugu yangu njoo unisaidie, napigwa tena. Musa alipomwona huyu mgomvi akamwambia, innaka la ghawiyun mubin, wewe ni mchokozi aliyekuwa wazi, wewe ni mpuuzi, wewe unapenda sana ugomvi. Akawa anamkemea huku anawafuata kuwagombelezea, hana nia ya kumpiga mtu. Yule Muisraeli mwenzake alipoona Musa akatoa maneno makali na anakuja kuwagombelezea, akadhani ya kwamba Musa anakuja kumpiga yeye. Sasa akaamua kumumbua, akasema, ya Musa, aturidu an taktulani kama qatalta nafsan bil amsi, ewe Musa, unataka kuniua mimi kama ulivyoua nafsi jana? Ndipo yule sasa Misri akasikia, Allah, sisi tunahangaika kumtafuta muuaji, kumbe Musa. Akakimbia pale pale kwa Firauni kumwambia muuaji wa mtu wa jana au juzi ni Musa alayhi salam. Baadhi ya wafasiri wanasema yule yule Misri ndo kasema hivyo, alishapata habari muuaji ni Musa. Alimwambia, unataka kuniua kama ulivyomuua Muisraeli Misri mwenzangu jana? Na baadhi yao wanasema hapana, ni yule yule Muisraeli mwenzie, akidhani kwamba anakuja kupigwa yeye sasa kwa sababu ya kukithirisha ugomvi. Lakini ili muhimu kwamba mmoja wao alisema hayo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wajaa rajulun min aqsa almadina. Ndugu Waislam, akaja mtu kutokea sehemu za vijijini, na siku zote watu wa vijijini ni watu wanaonekana wana tabia nzuri, wakarimu kiasi, na ndio maana wakiingia mjini wanabadilika. Amekuja huko alikotoka, anamtafuta Musa, anamwambia innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluk fakhruj inni laka minan nasihin, ewe Musa, nimesikia likiandaliwa jeshi ili utafutwe na ukamatwe na uwawe, na baba yako Firauni ndio aliotoa amri hiyo. Ninakushauri na kupa nasaha na kutakia kila la kheri, kimbia haraka na utoke katika mji huu, hakika yao hakika.
Ingie kijana mdogo tu ana umri wa miaka 15 asema asalamu alaikum, watu wote watanyanyuka kwa kumheshimu yule mtu aliyoingia tu. Mpaka Masawe akasema mwaka huu hii ni exercise tosha kabisa. Tunasimama, tunakaa, tunasimama, na watu wanazidi kuingia tu katika maeneo mbalimbali ambapo tunapata kualikwa. Na unyenyekevu, ndugu Muislamu, Muislamu kuwa mnyenyekevu kwa Muislamu mwenzake. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyotuagiza. Soma aya nambari 54 katika Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin. Enyi mlioamini, ikiwa mtartadi katika dini hii, mtatoka katika dini hii, mtaipa dini hii kisogo, Allah ataleta watu ambao wanampenda na yeye anawapenda. Moja katika sifa zao ni wanyenyekevu kwa waumini na Waislamu wenzao.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2588 anasema ma tawadaa ahadun lillahi illa rafa'a, mtu yoyote yule atakayejinyenyekeza akajiangusha mpaka chini kwa ajili ya Allah, basi Allah atampandisha yule mwenye kujishusha. Atakayejishusha, atakayejipandisha, Allah atamporomosha. Rudi tena katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2865, Mtume anasema inna Allaha auha ilayya an tawadha'u hatta la yafkhara ahadun ala ahad. Allah ameniletea wahyi mimi mtume wenu. Wahyi gani? Ya kwamba muwe wenye kunyenyekeana nyinyi kwa nyinyi, na ifike sehemu mtu asijifakharishe juu ya mtu mwingine. Ndugu zangu Waislamu, miongoni ya mambo ambayo tumeyaona kwa ndugu zetu hawa wa Omani, hubbuhum lid-dini wa li ahli ad-din, kupenda kwao dini na watu wa dini. Na ndio maana chunguza vizuri wewe Muislamu wa Kitanzania, nyota ya Mtanzania inang'ana popote pale. Nataka nitumie lugha ambayo kila mtu atanielewa. Nikisema nyota, kila mtu anaelewa nazungumza nini, na wala si mimi mtu wa nyota, na sikubaliani na masala ya kinyota, lakini nitumie ibarat, misamiati ambayo mtu atanielewa. Watanzania kama tulivyoweza kutembea, alhamdulillah, msafara wetu East Africa imebakisha Uganda tu. Popote tunapokanyaga tukijulikana ni madai wa Kitanzania, tunapewa kipaumbele sana, tunakubalika na ni rahisi kukubalika, na ni rahisi vile vile kuvuruga na kuvoronda. Moja tabia tuliyokuwa nayo, ukifanya uchunguzi, si mimi wa kwanza kwenda Omani kidawa, wamenitangulia wengi tu mashekh kutoka Tanzania, na hivi tu nishapewa na mwaliko niwaletee baadhi ya mashekhe kwamba na wao waende, wanahitajika. Na nimekutana na dai mmoja wa Kimarekani, Marekani mweusi maarufu, anasilimisha watu kweli kweli, ana jitihada katika Uislamu, anaitwa Khalid Yasin. Nyinyi mnamjua. Nimemkuta Omani, iko na yeye kaaliko anaunguruma. Ina maana Omani hamna mashekhe? La. Ina maana Omani hamna madai? La. Ina maana Omani hamna maulama? La. Bali kuna watu wanajua kuliko hata sisi. Lakini hii inaonyesha upendo wao katika dini, kwa sababu watu wako wakikuzoea neno lile lile akija kulisema mgeni, huenda wakalifanya kazi kuliko wewe. Ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho katika da'wa ambayo imenishangaza wakati jana nafanya bahthi katika khutba hii, nimesoma hadithi ambayo inaonekana inahitaji ufafanuzi mkubwa sana, lakini iliyokuja inayoonyesha kwamba Waomani hawakuanza kuitika na kuipenda dini leo wala jana, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyowasifu wa Yemen katika hadithi mbalimbali zilizo sahihi, takriban zaidi ya hadithi 10. Al-imanu yamani, imani iko Yemen, anasema, wal hikmatu yamaniya, na hikma iko Yemen. Katika riwaya nyingine anasema wal fiqhu yamani, anaitaka fiqhi aende Yemen. Na ameeleza katika riwaya katika Sahihu Muslim, miongoni mwa watu watakaokunywa katika hodhi ya Mtume Muhammad, vijana wa kwanza watakaopewa juice fresh ya kimataifa katika nahru nabiyina Muhammad ni vijana kutoka Yemen. Kasome katika kitabu cha Ar-Rahiqul Makhtum, barua za Mtume alipotuma kwa Kaisar, alipotuma kwa Kisra, alipotuma kwa wafalme mbalimbali mwaka wa 10.
Alipotuma kwa wafalme wawili wa Omani, baada ya siku tatu tu kutafakari, wakaitika kuingia katika Uislamu. Ama wa Yemen, Mtume aliwatumia Muadh ibn Jabal na amekwenda wote wakakubali kwa Waislamu. Kumbuka Nabiyullahi Suleiman alipotuma barua tu kwa kumpa yule ndege wake Hudhud ipeleke kwa huyu mwanamke Balqis, na Balqis na nchi nzima walikuja kwa Suleiman kuitika. Ni nchi ambazo zina historia tokea enzi na enzi. Sikiliza hadithi hii ambayo ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi nambari 2544 katika kitabu al-Fadail, babu fadli ahli Oman, mlango unaosema fadhila ya watu wa Omani, mlango wa 57. Ni hadithi ya Abu Burja anasema, ba'athahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila hayyin min ahya'i al-arab, Mtume alimpa ujumbe kwenda eneo katika maeneo ya Waarabu, bimaana kwenda kufikisha ujumbe wake. Wale Waarabu wakakataa ujumbe wa Mtume, bali sabuhu, walimtukana yule mjumbe wa Mtume, wadharabuhu, na walimpiga yule mjumbe wa Mtume. Falamma jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwelezea amedhalilishwa, amefurumushwa kwa mawe, ametukanwa, kaambiwa huko huko na ujumbe wako, hatumtaki huyu mchawi Muhammad. Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, law anna ahla Uman ataita ma sabbuka wala dharabuka, laiti ungekwenda kwa Waomani kufikisha ujumbe wangu wasingekutukana na wala wasingekupiga. Al-Qadhi Iyadh anasema ya kwamba Oman imekusudiwa namna mbili, bifathi al-ain, ain uipe fatha na mim uipe shadda. Sema Amman. Ikiwa Amman ina maana ni mji mkuu wa Ordon, Jordan, na ikiwa Omani tunaikusudia ain ina dhamma na mim haina shadda, inakuwa Omani. Wako waliosema ni Amman, mmoja katika mji mkuu wa Jordan au Jordan, na wako waliosema ni Oman ambayo sisi tunaifahamu. Na Al-Imamu Nawawi anasema Oman ya hapa iliyokusudiwa si Oman hii ambayo sisi tunaitaja, bali ni Omani ni mmoja katika vijiji vilivyopo katika nchi ya Suria. Na wako wanaosema Omani hii hii ambayo Mtume aliwaandikia barua ndio hii hii hapa anaisifu kwamba watu wake ungewapelekea ujumbe wangu wasingekupiga wala wasingekutukana. Ndugu zangu Waislamu, rabiu shay, jambo la nne ambalo limetushangaza, iqbaluhum lid'awa, kuitika kweli kweli da'wa. Wallahi.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.